Onyesho lililopita katika Siri ya Mtungi.
Aliimba mara moja tu, na unataka ajiunge na kikundi chako cha taarabu? Haiwezekani. Je, utajiunga na kikundi cha taarabu?
Nitapenda baba.
Unaruhusiwa kufanya hivyo. Ukweli upi huo unaozungumzia?
Watu wanasema mpenzi wa Bi Farida mganga wa kienyeji Kunguru.
Ndiyo, nilienda kwa mganga Kunguru kwa sababu ulisahau jinsi ya kunitunza.
Hauna virusi vya ukimwi. Lakini hiki sio kibali cha wewe kufanya ufuska.
Wenyewe.
Cheche, mama yako.
Mama.
Umevurugika Cheche.
Nani? Kausheni, oya, oya.
Cheche.
Hatimaye.
Hapana, hatuwezi. Mama yako bwana yupo.
Hawezi kusikia bwana. Bado amelala.
Si umemsikia? Ameshaamka. Mama, huna haja ya kufanya hivi.
Sasa nani atafanya na mahali hapa ni pachafu namna hii? Hebu nenda kalale bwana. Yesu ulikuwa umelala? Nenda kalale.
Tafadhali mama, naomba nikusaidie.
Wala usijali. Hii ni wazi kwamba mama mzee kama mimi niko hapa kwa kazi hii. Nenda kalale mwanangu. Nenda kamalizia usingizi.
Pole sana. Safari njema.
Mpeleke.
Baba, ina maana mpeleka mama kule shambani kwetu kwa zamani?
Ndio.
Baba, kule mama ataishi vipi? Ukizingatia nyumba zenyewe mbovu, zimeshabomoka muda mrefu tu, mama ataenda kuishi vipi kule baba?
Dula, mpeleke. Haya, imetosha. Onyesho limekwisha, ingieni ndani.
Wewe mwache mama aendelee kufanya kazi za nyumbani. Msinamfurahisha.
Sidhani Cheche. Kinachomfurahisha hasa ni kunipa mimi somo. Mara wao mimi si mwanamke anayekufaa, si mama mzuri. Kweli jamani? Mimi siwezi kwa kweli.
Sikia Cheusi. Mama ndio yuko hivyo. Nadhani kina mama wote wako hivyo. Sawa, wala hafanyi hivyo kwa ubaya.
Hivi kwani usimchukue ukaenda naye?
Nikaenda naye wapi?
Si uko studio?
Ah, hapana. Mama anapenda kubaki hapa hapa nyumbani.
Lakini mimi nina masomo Cheche.
Masomo?
Si nilikwambia nataka kusomea unesi.
Mimi nadhani unatania.
Fanya utani Cheche. Tunahitaji kuongeza kipato cha pili humu ndani.
Sikia, mimi siwezi kuzungumzia hayo sasa hivi. Utamwambia mama apike, sawa? Anajua kupika.
Nusura.
Steven. Ah, Julieta, unajua Steven ni kama mdogo wangu.
Ha, kumbe mdogo wake Duma huyu.
Eh, Steven, za masiku. Unafanya nini hapa?
Namsindikiza Kaduma.
Kumetokea nini?
Kaumia.
Kaumia? Kaumiaje?
Amepigwa na wahuni. Sijui hata amejiingiza kwenye nini. Lakini anaendelea vizuri.
Poleni sana. Vipi na wewe unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Nimefurahi sana kukutana na wewe Steven. Wacha nikamwone daktari. Kwaheri.
Vipi? Inatisha?
Nafurahi kuwa unapona sasa. Nakuona sana klabu. Unahatarisha maisha yako kwa hawa wanawake na hizo pombe.
Kwa unalaumu, si ndio?
Hapana. Ninachokisema ni kuwa kuna njia nyingi sana za kujihami na bado ukawa una furaha.
Kwa nini sikuwa wewe?
Ningesema hapana.
Una uhakika?
Nalifahamu tatizo lako. Wanawake wengi hawajui namna ya kukuambia hapana.
Sio kweli. Lakini nadhani mimi natakiwa kusema hapana.
Mm. Mm.
Dada Nusura, unaendeleaje? Hebu toa nguo kidogo nikupime. Hapo sawa. Mambo yote yako sawa Nusura. Mtoto amekaa vizuri. Nimefurahi, kila kitu kinaenda vizuri na utajifungua kwa kawaida. Mara baada ya masaa kadhaa ya kujifungua, tutampa mtoto wako ile dawa ya maji na atainywa kila siku kwa muda wa wiki 6. Tutahakikisha kila liwezekanalo ili ujifungue mtoto asiyekuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Umenielewa? Usihofu, ni vitu vya kawaida.
Dogo. Twende.
Nusura yule kapita.
Nusura.
Duma.
Hey, Nusura badilika hivi?
Maisha yanashangaza.
Lini hiyo?
Muda si mrefu.
Ya muda wote hali inaanza kubadilika kwa jifungua, eh?
Steven aliniambia kuwa ulikuwa na matatizo.
Matatizo yananitafuta.
Pole sana. Nasikia vibaya sana kusikia hivyo. Natumai unamtunza. Ni kijana mzuri sana.
Nakubali. Mimi nafanya hivyo.
Sawa. Nimefurahi sana kuwaona. Acha mimi niende.
Nusura. Neno moja tu. Na mimi nimepimwa, nimekuta nimeathirika pia.
Asante kwa kuniambia.
Kila kitu kiko sawa?
Ndiyo, sawa sawa.
Basi bwana, babu yenu akasema hakuna simba yoyote atakaye kuja kukamata mifugo yangu hapa. Yeye akabaki na mkuki na mimi nikabaki na manati. Tunamgoja simba aje tumuue.
Sasa manati itaua simba. Auntie Sabrina. Auntie Sabrina umekosa hadithi nzuri wewe.
Hadithi inawafurahisha?
Eh.
Shikamoo.
Poa.
Mama, Sabrina amekuja kuangalia watoto.
Ah, mimi nitaangalia watoto. Wewe unakwenda wapi?
Mimi na madarasa mama, nasomea unesi.
Yaani nataka kutelekeza watoto?
Hapana mama, Sabrina amekubali kukaa nao leo.
Nasemaje? Tutaona.
Sawa, tuanze sasa. Sasa weka mkono kwenye silaha yako. Alafu shusha kichwa chini. Nyanyua juu taratibu. Hapo. Sawa. Sawa.
Nina wasiwasi na hii bastola.
Umesema?
Haijatulia.
Oh oh. Mama.
How do you mom?
Unaweza kunisubiri hapo kidogo, kuna kitu nafanya.
Nataka kujua kwa nini Cheusi anakwenda shule. Kwa nini mimi ni wa mwisho kujua?
Mama, tutaongea kwanza, naomba nimalizie hii kazi.
Ukatili huu. Mama wa watoto watatu wadogo. Na ungemuona basi alikuwa kapaka rangi ya mdomo. Nani huyu?
Huyu ni mteja wangu. Tunapiga picha.
Ya nini?
Mimi nahifadhi ndoto za watu. Sasa ndoto yake yeye ni kuwa cowboy.
Wewe ni nani?
Chuck Norris, Texas Ranger.
Mbabe gani anasimama hivyo kama mwanamke? Hivyo ndivyo anavyosimama? Leta silaha yako hapa.
Ah, mama.
Leta silaha yako hapa.
Samahani mama.
Leta silaha yako hapa.
Ah, hapana, tafadhali mama.
Mama,
Mama, mama, itafyatuka tafadhali. Mama,
oho. Mama, na unafanya mambo haya kweli? Oho, oho.
mama, taratibu.
Ningeweza kutumia moja ya hizi wakati wa ujana wangu.
Mama, mama. Kuwa mwangalifu. Bastola hiyo mama. Bastola. Oh, oho.
Cheche.
Sasa amekwambia hajatulia.
Ilikuwa
Mama na wasiwasi nayo hii.
wewe una akili timamu kweli? Unawezaje kuacha risasi ndani ya bastola?
Nilikwambia mama.
Toka! Cheche, nielezee sababu iliyokufanya umruhusu mkeo kufanya hivi.
Mama, tunahitaji pesa zaidi.
Kwani huna pesa? Hizi si ni pesa hizi?
Lakini hazitoshi mama. Hivi mama, naomba nikuulize. Kwani wewe hukumsaidia baba kwenye kazi za shamba?
Ah, ile ilikuwa tofauti. Wa mimi sijawahi kutoka eti nimepaka rangi ya mdomo. Yatachukua muda gani hayo mambo yake ya unesi anayoyafanya?
Miaka miwili.
Miaka miwili? Yaani miaka miwili watoto watakaa bila mama yao?
Ndio.
Basi itanibidi nihamie nije kuangalia.
Hapana, hapana.
Sasa itakuwa vipi kama mtapata mtoto mwingine?
Si hatujakusudia kuwa na mtoto mwingine.
Hamjakusudia vipi kuwa na mtoto mwingine? Wewe ni kijana na mkeo, kumbuka, bado mwanafunzi.
Mama, lakini mke wangu anafuata mpango wa uzazi.
Nini?
Sikia mama, mke wangu anafuata mpango wa uzazi.
Mwanamke kijana mwenye kizazi, lakini yeye anakimbilia uzazi wa mpango. Ah. Hivi unajua huo mzazi wa mpango wa kisasa unavyofanya?
Najua mama. Unatusaidia kuchelewesha kupata mtoto mwingine.
Ah, wapi? Uko kwetu ninakotoka yuko mwanamke kazaa nusu mbuzi nusu binadamu. Na sababu yake ni hivyo vidonge vyenu mnavyomeza vya kuzuia mimba.
Mama, hebu acha uongo. Mbona unamtisha Cheusi?
Unasemaje Cheche? Hivi umesikia kwamba wazungu wanataka sisi sote tufe ili wao waje waweze kukaa hapa?
Mama, hakuna wazungu wote ambao wametushawishi mimi na mke wangu.
Ah, kwa hiyo mkajiamulia wenyewe, si ndio?
Mama, naomba ukae tule basi.
Sikia mama. Mimi na mke wangu tuna watoto watatu na wanatutosha.
Na ndio maana ukamwachia mkeo aamue mwenyewe kufuata uzazi anaotaka mpango.
Hajaamua mwenyewe, tumekaa tukapanga wote kwa pamoja. Tukaona kwa sababu sasa hivi maisha ni gharama sana.
Gharama gani za maisha Cheche? Nikwambie kitu. Watoto wanatolewa bure na Mwenyezi Mungu, hakuna gharama yoyote.
Mama, hizo ilikuwa enzi zenu. Siku hizi lazima ujishughulishe, yani mtoto anataka chakula, mavazi, elimu.
Ah! Hebu mwache azae huyu. Kila mtoto anakuja na riziki yake Cheche. Msidanganyane hapa.
Unajua nini Cheche? Naweza nikakitoa hiki kitanzi. Mimi sipendi vita vya kifamilia bwana.
Ah, hapana, hapana, hapana. Usifanye hivyo. Mimi nadhani mimi na wewe tuko sahihi kabisa yani. Sawa? Tena tuendelee kushikilia msimamo wetu ule ule. Lakini hata hivyo, sasa hivi nadhani mambo yetu tunafanya kwa uhuru zaidi. Bila kuwa na hofu yoyote, si ndio? Mm? Mm?
Ndio.
Mama alinihusia maisha ni mshikamano. Mama alinihusia maisha ni mshikamano. Ishi na watu vizuri mwanangu nakuhusia, kuna mabaya na mazuri, ndivyo mambo ya dunia.
Uhali gani kipenzi changu Shoti?
Usiniite Shoti, niite Chuck Norris.
Oh, Chuck Norris. Ah, umependeza sana Chuck Norris. Sana.
Lulu.
Ah, bosi wetu Mtundu yuko wapi? Au ndo ameenda kupiga kazi za nje?
Nipo hapa. Habari ya asubuhi.
Umechelewa kuamka? Una roho mbaya, fedhuli mkubwa wewe.
Unaongea na mimi?
Kumbe naongea na nani?
Ah, mimi nikajua unaongea na Shoti, maana ndio ulikuwa unaongea naye.
Kwanza nahitaji kuongea na wewe peke yako.
Ah. Shoti baki. Unaweza kuongea chochote mbele ya Shoti. Mm.
Ungependa kujua Shoti ajue ni biashara gani ya faragha tunayoifanya mimi na wewe kwenye nyumba yangu ya ufukweni?
Chichi naweza kwenda.
Ah, baki. Unaweza kuongea chochote, hakuna cha kuficha.
Mm. Na mkeo?
Mke wangu anajua kila kitu kati yetu. Sawa? Hakuna siri tena. Mimi Mimi na yeye tulishamalizana.
Sikiza Cheche, biashara yako haikuwa biashara mpaka mimi nilipofika. Na wewe haukuwa kitu chochote mpaka nilipokufanya uwe mtu.
Umemaliza? Kama umemaliza, unaweza kuondoka. Mimi na mambo mengine ya kufanya.
Hmm? Cheche, umenitumia, umenidanganya. Na hakuna hata mtu mmoja aliyothubutu kumwambia Lulu hivi. Nitakuonyesha.
Mimi ndo nimeweza sasa. Twende.
Sikia nikwambia, mimi nimekuja hapa kukueleza kiunaga ubaga wewe ni mtu aina gani. Kwanza kwenye mapenzi si kitu, huna lolote.
Sawa.
Nakwambia hukuwahi kunifikisha kokote. Mimi niko hapa kwa sababu nimekufikisha hapa ulipo. Yaani wewe ni mweupe mtupu kabisa. Bora hata shoti ni bora zaidi yako.
Twende sawa.
Cheche, mimi sipendi Lulu anavyosema ovyo.
Sikia. Labda na sababu nzuri tu ya kuongea vile.
Furaha kubwa kufanya kazi na bingwa wapigaji picha.
Usijali. Hata mimi nafurahi kuwa karibu na wewe.
Karibuni.
Asante.
Eh? Ah, Duma, uko sawa?
Ndio, niko sawa.
Kaeni tafadhali tuwe pamoja.
Mimi sitaweza kula.
Steve anaonekana na njaa sana.
Pia na chakula ni kitamu kaka.
Sawa, nenda kale ndugu yangu.
Una uhakika hutaki kula Duma?
Nataka kutoka. Asante lakini.
Ah, ungelijua unachokikosa.
Nina uhakika ni kitamu.
Mm?
Nataka kuongea na wewe.
Peke yangu?
Ni kuhusu Steven na mimi.
Bila shaka haumchukui, si ndio?
Ningependa iwe hivyo.
Hapa kuna utulivu na amani. Steven anaweza akafanya kazi zake za shule vizuri sana.
Hicho kitu ambacho kipata kwenu mimi nataka nimpe. Utulivu, amani. Na isitoshe nimenunua kiwanja.
Kiwanja? Ah.
Nimepata kiwanja huko nje ya mji.
Mm.
Na hivi karibuni natarajia kujenga.
Lakini kumbuka hatuna shida na Steven kukaa hapa kadri ya muda atakayotaka yeye.
Natumai ni mapema sana, tofauti ninavyotarajia. Asante sana kwa kila kitu. Mimi nataka niende. Steven, si unasindikiza? Kwa heri jamani.
Asante sana. Karibu tena na wewe. Lakini usiadimike Duma.
Sawa, nitakuwa nakuja.
Sawa, asante.
Haya, kwaheri.
Karibu sana Duma.
Asante. Asanteni sana. Steven, inabidi ufanye bidii sana.
Kila siku nafanya bidii kaka. Vipi, unaelekea wapi?
Na shughuli tu za hapa hapa. Ila kwa sasa hao ni watu wema sana upande wetu Steven.
Lakini usichukue muda sana.
Sawa, nitafanya hivyo.
Mami, mimi naomba samahani kwa makosa nilotenda, sitorudia tena jamani, naumia mwenzio. Mami, mimi naomba samahani kwa makosa nilotenda, sitorudia tena jamani, naumia mwenzio. Mama, naumia mwenzio.
Samahani we mpenzi wangu, yote nilokutenda, shetani karibu yangu nikaanza
Pole sana. Jinsi ninavyokuona unahitaji hizi double mara tatu. Mpe double huyo.
Nani anajua anachokihitaji?
kupotea.
Mimi najua ninachokihitaji.
Stori nakwambia, binti akatokea, I
Kunywa yote hii.
Mpe naye anachokitaka.
love you akanambia, nikaanza kupotea.
Ah. Ndio hivyo sio eh?
Zaidi ya hivyo,
Stori nakwambia, binti akatokea, I love you akanambia, akataka mapenzi yeye na
Ongea.
nahitaji pigo moja kubwa
mie,
Pigo moja kubwa. Sijakuelewa na maana gani?
akataka mapenzi yeye na mie,
ili niweze kupata pesa kulipa madeni yote, ili niweze kujenga kibanda changu.
Mami, mimi naomba samahani kwa makosa nilotenda, sitorudia tena jamani,
Vile vile niweze kupa mdogo wangu Steven malezi bora, sio puuzi nampatia.
Pigo moja kubwa, au sio?
naumia mwenzio. Mami, mimi naomba samahani
Nadhani hapa uongelei biashara ya mziki.
Kwa sasa sio mwafaka, ila ikihitajika nitakwambia.
kwa makosa nilotenda, sitorudia tena jamani, naumia mwenzio.
Kwa sasa nahitaji pesa taslimu.
Mama, naumia mwenzio.
Nitafikiria. Kuna kitu kikubwa kinakuja.
Mama, naumia mwenzio.
Ah, demu wako Rose huyo, ah?
Mama, naumia mwenzio.
Sina bahati.
Ah, nafikiri nyinyi wawili mnataka kuanzisha familia hivi karibuni, au sio?
Kosa gani nililolitenda baby, mpaka
Kichekesho.
Chapa ilale.
ushindwe kurudi nyumbani wewe?
Mambo dogo.
Ni kosa gani nililolitenda baby, mpaka ushindwe
Poa.
Niambie Golden.
kurudi nyumbani wewe?
Poa.
Golden, pigo moja tu, ili moja tu, sawa?
Sawa. Pigo moja kubwa, dili imekamilika.
Mami, mimi naomba samahani kwa makosa nilotenda, sitorudia tena jamani, naumia mwenzio. Mami, mimi naomba samahani kwa makosa nilotenda, sitorudia tena jamani, naumia mwenzio. Mami, mimi naomba samahani kwa makosa nilotenda, sitorudia tena jamani, naumia mwenzio. Mama,